Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, dola ya Ahli lhaqi wal Istiqama Assada Alibadhiya katika nchi ya Yemen ambayo ilisimama kuanzia mwaka 128, 29, 30 na wengine wakisema kuanzia miaka 129, 30, 31 ikawa imeangushwa na dola dhalimu ya Bani Umayya. Na kama tulivyotangulia kusema katika halakati zilizopita, Allah subhana jalla jalalu hasahau wala si mwenye kughafilika ama yafaluhu dhalimuna, na yale wanayoyafanya wadhalim. La tahsabanna Allaha ghafila, basi usimdhanie Allah mtukufu amesahau ama yafaluhu dhalimuna, yale wanayoyafanya madhalimu. Tuliona kwamba walipouawa ahlu Nahrawani ridwanullahi tabaraka wa taala alaihi, natija yake ilikuwa ni kudhoofika kwa utawala wa al-Imamu Ali bin Abi Talib, na si kudhoofika tu, bali ilikuwa ni kuparaganyika na kumalizika kabisa kwa utawala ule baada ya kuuawa watu wa haki wa ahlu Nahrawani. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa pia kwa dola ya Banu Umayya, baada ya kuwa wamewaua vibaya watu wa ahli alhaqi wal istiqama waliokuwa wanasimamisha dola ya uadilifu katika nchi ya Yaman na katika mji wa Madina na katika mji wa Makka mtukufu, na kuwaua na kuwakata vichwa na kuwasulubu na mengineyo katika hayo, basi hiyo ilikuwa ni sababu ya kuondoka kwa dola yao, na Allah mtukufu akawa amewamaliza na kuwaleta waliokuwa wabaya kuliko wao na kuwaondosha katika utawala. Kwani dola ya Banu Umayya haikukaa muda mrefu, mwaka 132, yani baada ya mwaka mmoja tu wao kuwaua ahlul haqi wal istiqama, dola ile ikaanguka. Fama bakati alaihim samaa, ikawa hawakuliliwa na mbingu wala hawakuwa ni wenye kubakia. Na hiyo ndiyo sunna ya Allah subhana jalla jalalu, lanudhiqannahum aladhab aladna duna aladhab alakbar la'allahum yarji'un, ya kwamba tutawaonjesha wale wenye kufanya maasi katika dunia adhabu ndogo ndogo zisizowapelekea kufa, na kabla ya kufikiwa na adhabu kubwa ambayo itakuwa ni mauti, huenda watapata kurejea. Na kwa kuwa hawakurejea, Allah mtukufu akawatia adabu iliyowabakisha kuwa ni aya katika maisha haya ya dunia mpaka milele.